Na mtazamaji, bado tukiwa kwenye masuala hayo hayo ya chuki, basi wakati taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu, harakati zimewekwa ili kudhibiti matumizi ya matamshi ya kuchukiza kabla, wakati na hata baada ya kipindi cha uchaguzi. Matamshi ya uchochezi na ya chuki ndiyo ambayo yaliyotajwa kuwa chanzo kikuu cha ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kufikia sasa wanasiasa wapatao 7 wamejipata taabani kwa tuhuma za kutamka matamshi ya uchochezi na ya chuki. Lakini je, ni kwamba hawaelewi matamshi haya ni ya aina gani au wanafanya hivyo kwa makusudi? Kwenye taarifa ifuatayo basi mtazamaji, mwanahabari Zubeidah Koome anachambua suala hili na adhabu kwa wanaokiuka sheria ambazo zimewekwa.
Tangu kubuniwa kwa Tume ya Ukweli na Maridhiano, wengi wakiwemo wanasiasa na hata wasanii wamenaswa kwenye mtego wa tume hiyo kwa tuhuma za kutoa matamshi ya kuchukiza. Na kadri wanasiasa wanavyoweka gia juu kampeni zao tayari kwa uchaguzi mkuu, ndivyo wengi wanavyojiweka kwenye hatari ya kunaswa kwenye mtego huo, ima iwe makusudi au la. Ongezeko la idadi ya wale wanaojipata taabani ndio imenivutia kuandaa taarifa hii, nikijiuliza, je, matamshi ya kuchukiza ni yepi? Na unaweza kupima vipi uzito wa matamshi yanayotajwa kuwa ya kuchukiza? Kwa utafsiri, matamshi ya kuchukiza ni pale mtu anapotamka au kuandika maneno ya kuchochea na yanayoweza kuzua chuki au vita, aidha baina ya jamii, kabila, jinsia na kadhalika. Kipengee 24 sehemu ya kwanza ya katiba kinafafanua vyema kwamba kila mmoja ana uhuru wa kujieleza, lakini kipengee hicho pia kinaeleza kwamba uhuru huo haupaswi kufikia upeo wa kuingilia haki za kimsingi za mtu mwingine. Kando na katiba, maelezo kuhusu matamshi ya chuki pia yamefafanuliwa vyema chini ya kanuni za sheria, chini ya sheria za tume ya NCIC na chini ya sheria kuhusu vyombo vya habari. Japo kanuni za sheria hazijafafanua kwa mapana matamshi ya kuchukiza, kipengee 77 kinaeleza kuhusu uchochezi wa vita na hisia za chuki katika jamii. Sehemu ya kwanza ya kipengee hiki inaeleza kuwa wahusika watakabiliwa na kifungo kisichozidi miaka 7. Kipengee 96 cha sheria hii nacho kinazungumzia matamshi, maandishi au uchapishaji wa maneno ambayo yanaweza kumjeruhi mtu au kuzua maafa katika jamii. Kipengee hiki pia kimetoa maelezo kuhusu adhabu kwa wahusika, ambapo sehemu ya C inaeleza kuwa atakayepatikana na hatia atakabiliwa na kifungo kisichozidi miaka 5. Kipengee 62 cha sheria za tume ya NCIC kinaeleza kuwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kutoa matamshi ya chuki atatozwa faini isiyozidi shilingi milioni 5 au kifungo kisichozidi miaka 5. Vyombo vya habari navyo vitatozwa faini isiyozidi shilingi milioni 1. Chini ya sheria kuhusu vyombo vya habari mwaka 2007, kanuni za sheria kwa vyombo vya habari zimetolewa, ambapo onyo limetolewa dhidi ya kumnukuu mtu au kumtusi au kutusi jamii yake, kabila lake, rangi yake au jinsia yake, au kupeperusha au kuchapisha taarifa ambazo zinaweza kuzua chuki katika jamii. Kwa kuzingatia haya, ni wazi kwamba chuki na uchochezi ni sawa na mapacha. Hivyo kabla ya kutamka lolote, jiulize, je, litamdhuru vipi mtu, jamii au kabila lake? Ukifanya hivyo, bila shaka hautojutia kutofika kwako mbele ya tume ya NCIC, kituo cha polisi, mahakamani au hata gerezani, kwani ni vyema kuchukua tahadhari kabla ya athari. Zubeidah Koome, KTN Leo.